Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, libariki neno lako ili Mungu kalihuishe. Katika neno hili Mungu kuna uzima. Ndani ya neno hili Bwana ipo hekima yako. Katika neno hili Mungu ukasema na kila mmoja ambaye amejihudhurisha mahali hapa, na ikapata kwa faida kwa kila yeye ambaye analisikiliza na kufuatilia neno hili, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho ni tumaini gani unalotumaini? Ni tumaini gani unalotumaini? Maisha yetu wanadamu lazima tuwe na cha kutumaini, na kwamba tunajua au hatujui, lakini ilivyo ni kwamba tunalo tumaini, tunavyo vitu tunavyotumaini, liko jambo ambalo tunalitumaini katika maisha yetu, na utaweza kufahamu hivyo pale ambapo unakuwa katika hali ya uhitaji, ndipo utakapojua kwamba ni jambo gani unalokuwa unalitumainia. Kunapotokea matatizo au shida yoyote ile, sasa pale unapotumaini kupata msaada wako, pale unapotumaini kwamba utapata majibu ya kukutoa katika mambo aliyokupata, sasa hapo ndipo tunaweza kusema umeweka tumaini lako. Tunaweza kuona katika Biblia, mfano, wakati mmoja alikuwepo mfalme mmoja wa Ashuru aliyekuwa anaitwa Senakeribu, ambaye wakati huo alikuwa amepanga kufanya vita na mfalme mwingine wa Yuda alikuwa anaitwa Hezekia, na alikuwa anataka watu wa Hezekia Yerusalemu wajisalimishe kwake aweze kuwachukua kwa mateka yake. Na mahali hapo tunaweza kuona jinsi ambavyo wafalme hao wawili walivyokuwa wanatumainia mambo yaliyo tofauti, nguvu zao katika ufalme wao, mamlaka yao na kutawala kwao, kila mmoja akiwa na tumaini lile tofauti. Na mahali hapa tunajifunza ni tumaini gani unalotumaini katika maisha yako. Tumaini gani? Ujue liko tumaini. Sasa kama ni tumaini lililo sahihi au sio sahihi, wewe utakuja kupata majibu kutokana na mambo ambayo utajifunza siku ya leo. Wafalme wa Pili sura ile ya 18, tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha ambaye yalitokea kati ya wafalme wawili kwenye ufalme wao. Wafalme wa Pili sura 18, na somo letu limetokana na andiko lile la mstari ule wa 19. Wafalme wa Pili sura 18 na mstari ule wa 19. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Ni tumaini gani hili unalolitumainia? Lakini ili tuweze kwenda vizuri sasa tuweze kuelewa, twende kwanza mstari ule wa 13 hapo kwa Wafalme wa Pili sura 18, alafu tutakwenda katika mstari wa 17. Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 13 alafu mstari ule wa 17. Ikawa katika mwaka wa 18 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Mstari wa 17 sasa. Mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa matowashi na amiri wake toka Lakishi kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu pamoja na jeshi kubwa. Nao wakakwea wakafika Yerusalemu, na walipokwisha kufika wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la juu lililo katika njia kuu kuendea uwanda wa Dobi. Hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo huyu Mfalme wa Ashuru, jinsi ambavyo alituma ujumbe pamoja na jeshi lake kubwa kwenda kwa mfalme huyo Hezekia. Lakini nia yake ilikuwa ni kupigana vita. Hezekia alikuwa hana habari wala hajui, lakini kumbe yuko mfalme ambaye anapanga kufanya vita na yeye. Na hivi ndivyo ilivyo. Unapokuwa katika amani, wewe unakuwa hujui lolote, unaendelea na maisha yako kama kawaida, lakini kumbe adui anapanga vita na wewe. Adui anapanga kuinuka kinyume na wewe. Wewe huna habari, unaendelea na shughuli zako, upo katika familia yako, upo katika shughuli zako, katika kazi zako, lakini ujue kwamba yuko adui au wako maadui ambao wanapanga kufanya vita na wewe na pasipo wewe kujua na bila sababu yoyote. Maana wakati mwingine mtu ah, mimi kwa vile sina tatizo na mtu, mimi sio mgomvi, mimi sio msemaji, wala siwaudhi watu, nafikiri mimi niko salama. Utakuwa unajidanganya sana katika mazingira kama hayo. Wako watu ambao wanapanga vita, wako maadui ambao wanapanga vita na wewe hujui. Tuangalie tena mfano mwingine katika Luka sura 12. Luka 12 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 20. Luka 12 mstari wa 16 mpaka 20. Akamwambia mstari wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Huyu ni mtu amefanikiwa, amevuna mavuno mengi, anapanga mipango yake jinsi gani atayahifadhi mavuno yake ili maisha yaendelee. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Huyu mtu katika shughuli zake, katika kufanikiwa kwake, maisha yake, Mungu amemwezesha, amepata vitu vingi, na sasa anapanga ni jinsi gani ataweza kuhifadhi vitu vyake hivi vizuri, vidumu kwa muda mwingi mrefu, aweze kuvitumia, na ajiambie nafsi yake kwamba sasa ni wakati wa kula na kunywa, hamna shida. Hajui upande wa pili wako watu wanaitaka roho yake. Kuitaka roho yake maana yake nini? Walikuwa wanapanga kumuua, ndio maana kuitaka roho. Mungu ambaye anajua mambo yote, Mungu ambaye anaona yote, anafahamu mambo yote, hata yale ambayo hayajatokea, Mungu anajua. Akawa anaona kwamba katika maisha yake huyu mtu wako watu wamemwinukia, wako watu wanapanga kuitoa roho yake, wanapanga kumuua, yeye hajui. Yeye mbele yake akawa anaona tu kwamba maisha ni mazuri, ana vitu vyema vizuri vingi, ni juu yake tu avihifadhi, atakaa navyo miaka mingi sana na atakula na kupumzika. Unaona wanadamu tunavyowaza, unaweza kuona tunavyowaza. Tunawaza tu kwamba utakula, utapumzika, utaamka, utakwenda kazini, Utarudi, utafanya kile, utafanya hivi. Lakini ni tumaini gani unalolitumaini? Huwezi kufanya haya yote kama hakuna ulinzi, hakuna uwezeshaji, hakuna kinachokuhakikishia kwamba hayo unayoyapanga yatafanyika kwa hakika, kwa sababu yuko mwingine mwenye nguvu, unao msaada juu yako ambao utakuwezesha kufanya hayo mambo yote unayoyapanga bila shida yoyote ile. Ni tumaini gani unalolitumaini? Unatumainia nini? Maisha haya, ndugu zangu, yamejaa vita. Maisha haya yana mafumbo ya mambo ambayo hatuyajui. Huijui kesho yako, hujui hata muda mfupi tu ujao wa masaa kadhaa yatakayotokea, hujui. Hatujui habari za magonjwa, hatujui habari za ajali, hatujui habari za mauti ambayo imewekwa mbele yetu, imetegwa namna hiyo, hatujui. Sasa katika mazingira hayo, ni tumaini gani unalolitumaini? Sasa maandiko yanasemaje? Shetani ni kama simba ngurumaye, anazunguka zunguka. Unajua simba ni mwindaji. Kwa hiyo simba anawinda, na katika kuwinda kwake anayo mawindo anayofuatilia, ambayo ni maisha ya watu, ni uhai wa mtu. Na kwa sababu hiyo anatafuta mtu wa kummeza. Waraka wa kwanza wa Petro sura la 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura la 5 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa hiyo anatajwa hapa shetani, anatajwa hapa Ibilisi, akifananishwa na simba ambaye anazunguka zunguka, na huwa hazunguki bure. Katika kuzunguka anatafuta mawindo, na mawindo hayo ni wanadamu, ni mimi na wewe. Ni tumaini gani unalotumaini? Unategemea nini? Na huo ndio ukweli ulioko, kwamba maisha haya ni maisha ambayo wanadamu ni mawindo. Shetani ni kama simba, anazunguka zunguka. Sasa katika ukweli huu, mwanadamu anayewindwa tumaini lake ni nini? Analo tumaini gani la kumsaidia? Natumainia nini? Wafalme wa Pili tena sura ya 18 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Hapa tunaweza kuona yule mfalme wa Ashuru amemtuma mjumbe ili aende kwa Hezekia, akamwambia Hezekia kwamba ajisalimishe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalotumainia wewe? Wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana.
Kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumainia nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yani Misri, ambayo mtu akiitegemea humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Lakini mkiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu? Mahali hapa huyu mjumbe ametumwa kwenda kwa Hezekia ili kumtisha kwanza hata kabla ya vita kwamba ajisalimishe, kwa sababu hana msaada wowote ambao ataupata wa kuweza kumwokoa na vita vinavyokuja na kumwokoa kushindwa katika vita vinavyokuja kutoka kwa mfalme wa Ashuru, huyu Senakeribu. Hakuna tumaini, hana msaada kwamba anatumainia wanadamu. Wanadamu hao hawawezi kumsaidia. Anatumainia msaada kutoka Misri, yaani msaada wa wanadamu. Sasa anasema msaada huo hauwezi kumsaidia kwa sababu Wamisri hawana nguvu, na tena hata Wamisri wenyewe, huyo Farao mwenyewe yeye ni kama mwanzi tu uliopondeka, hana chochote kile. Mtu akimtegemea huyo mfalme wa Misri, anasema ni kama mwanzi tu uliopondeka, humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao. Na mkiniambia kwamba mnamtumainia Bwana Mungu wenu, je, si yeye Hezekia ambaye ameondoa mahali pake pa juu? Kwa hiyo anasema kwamba hata Mungu hawezi kuwasaidia kwa sababu huyo Mungu, uhusiano wenu na huyo Mungu sio mzuri, umeharibika. Huyo Hezekia aliivunja madhabahu, ijapokuwa habari ilikuwa sio kweli, ilikuwa tu ni ya uchonganishi. Lakini huyu mfalme wa Ashuru alikuwa anajua kwamba anapofanya vita mahali popote pale, lazima aangalie yule ambaye amemweka kwenye mawindo, tumaini lake ni nini? Anatumainia Wamisri? Anawatumainia wanadamu? Anatumainia nini? Na hilo lilikuwa linampa nguvu ya kuweza kufanya vita na adui ambaye alikuwa amekusudia. Na akamwambia, kama unatumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yani Misri, huwezi kushinda. Kama unawatumainia wanadamu. Alikuwa na hakika mfalme wa Ashuru kwa nguvu alizokuwa nazo na historia yake ambayo tutaangalia hapa mbele, hakuna mtu ambaye angeweza kumsaidia Hezekia akashinda hiyo vita. Na kama anamtumainia Mungu, sio huyu Mungu ambaye amepaondoa mahali pake na madhabahu zake. Huyu Mungu hawezi kumsaidia Hezekia na watu wake, kwa sababu ni Mungu ambaye hana uhusiano naye mzuri. Akamwambia basi, mstari wa 23, sema basi tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana. Yaani kubali tu yaishe, jisalimishe kwa adui. Huna cha kutumainia, huna msaada. Sasa hivyo ndivyo walivyo watu wengi mbalimbali katika maisha yetu ambayo tunaishi. Tunaishi kama watu ambao hatuna cha kutumaini, hatuna msaada. Na namna hiyo adui anakuwa na nguvu za kuweza kuharibu maisha ya watu kwa sababu hawana pa kushika. Hakuna mwingine mwenye nguvu ambaye anaweza kuwatetea. Kama watatumainia Wamisri, Wamisri nao ni wanadamu tu, kama neno la Mungu linavyosema kwamba hao Wamisri ni watu, na ole wake mtu atalemkaye kwenda Misri ili aweze kupata msaada huko, kwa sababu Wamisri ni nini? Wamisri wanategemea farasi, Wamisri wanatumainia magari ya vita, Wamisri hawana chochote kile, na msaada huo hauwezi kuwaokoa mahali ambapo shetani, ibilisi, nguvu za giza Utakimbilia Misri itakusaidia nini? Hakuna msaada ambao utaupata huko. Na ndivyo watu wengi walivyo. Wengi wengine wanakimbilia Misri. Misri ni mahali ambako pia kulikuwa na nguvu za giza sana za ngazi ya juu. Watu wakawa wanakimbilia huko kwa ajili ya kupata nguvu za giza, msaada katika nguvu za giza kutoka kwa waganga. Nakumbuka waganga wale wa Farao, jinsi ambavyo walishindana na Musa. Wakati ule Musa alipoichukua fimbo yake akaiweka chini ikageuka kuwa nyoka, Farao yeye naye akawaita waganga na wachawi wa Misri. Wao nao wakaja wakachukua fimbo zao wakazigeuza kuwa nyoka. Lakini ile nyoka ya Musa ikazimeza zile nyoka za wale waganga na wachawi. Kwa hiyo anaposema kwamba unakimbilia Misri ili upate msaada huko Misri, ni pamoja na watu ambao wanatumainia nguvu za giza. Isaya sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Isaya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hatayatangua maneno yake. Bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu, wala si Mungu, na farasi zao ni nyama, wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Unaweza kuona jinsi ambavyo Wamisri wanadamu wana ukomo, wana mipaka. Kutumainia vitu, kutumainia watu hakuwezi kumwokoa mtu. Watu wengine wanatumainia mali zao, wanatumainia fedha, wanatumainia elimu walizo nazo, wana madigrii mengi. Wengine kwa sababu ya vyeo na nafasi walizo nazo wanatumainia hizo kwamba zitawaokoa siku ya shida. Kutumainia vitu, magari, majumba, farasi, kutumainia ndugu. Ndugu zangu, vitu hivi havijawahi kuwaokoa watu. Ni tumaini gani unalotumaini? Watu wengi leo wanapata matatizo kwa sababu hawana tumaini wanalolitumaini lenye uwezo wa kuokoa. Tumaini la kulitumaini lazima liwe na uwezo wa kutuokoa. Lazima liwe na uwezo wa kutupigania vita. Lazima liwe na uwezo wa kutupigania vita katika ulimwengu wa roho. Maana kuna vita vya mwili na kuna vita katika ulimwengu wa roho. Leo watu wengi wanateseka kwa sababu wanatumainia vitu. Sikiliza, kama jinsi ambavyo mtu yule tajiri ambaye alikuwa amepata mavuno mengi sana na alikuwa na vitu vingi vyema, akasema sasa nitavunja maghala yangu niliyo nayo. Hiyo ni mipango mizuri. Nitajenga maghala mengine kubwa zaidi, nitahifadhi vitu vyangu humo, alafu nitajiambia nafsi yangu, pumzika, kula, ule, upumzike. Ndivyo wanavyowaza wanadamu wengi, kwamba nafikiri nikipata pesa shida zangu zitaisha, nafikiri nikipata hiki, nikijenga nyumba, nafikiri nikinunua gari matatizo yangu yataisha, nafikiri nikiingia kwenye biashara hii, oh, mambo yote yatakuwa safi. Ndugu zangu, vitu havijawahi kumwokoa mtu. Mali haijawahi kumwokoa mtu. Cheo hakijawahi kumwokoa mtu. Elimu haimhakikishii mtu usalama wake.
Wakati huyu mtu alikuwa anawaza hivyo, kukawa na watu ambao wao waliweka kikao, wameweka baraza, wanazungumzia habari ya kuipata roho ya huyu mtu. Na Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo, sio kesho, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako. Wewe unaposema kwamba kuna amani, una cheo, kuna watu wanakitaka hicho cheo chako, hujui wataziendea njia gani. Unaposema wewe ni tajiri, una fedha, kuna watu wanapanga, wanataka hizo mali zako, na wakati mwingine ni watu ambao wako karibu na wewe. Au shetani alikuwa mbinguni, akapewa nafasi kubwa sana na Mungu ya kutumika kule mbinguni, akawa anatumika. Lakini huwezi kuamini kwamba huyu shetani wakati huo akiwa ni malaika mkuu, akifananishwa na nyota ya alfajiri Lusifa katika utukufu wake, huyo huyo ndio akawa anawaza ni jinsi gani yeye ataketi katika kile kiti cha enzi, anawezaje kuchukua nafasi ya Mungu. Hakuwa amepungukiwa na kitu chochote. Unaweza kuona wanadamu jinsi walivyo na roho hizi za mashetani jinsi zilivyo. Watu wanapanga ni jinsi gani wataipata hiyo nyumba yako. Mabaraza yanaketi ni jinsi gani watu watakavyoipata hiyo mali yako, ni jinsi gani huyu mumeo watamchukua. Wewe huna habari na wala ninyi hamna habari, lakini haya ni mabaraza ambayo yanaketi upande wa pili bila sababu yoyote. Watu wanapanga ni jinsi gani watakuondolea amani na furaha yako, maana wakati wote wanakuona unacheka, wakati wote unafurahi, wakati wote una afya, unatembea, uko vizuri. Oh, kuna watu wanaumia, kuna watu wanaumia. Yuko adui upande wa pili anakusagia meno kwamba kwa nini mtu huyu anaingia anatoka, mara tunamwona na gari yake anaingia anatoka, mara tunamwona ana watoto wake, ana watoto wake. Wako watu wanasaga meno, ni jinsi gani watakutoa katika amani ulionayo, ni jinsi gani watakutoa katika furaha ulionayo. Ni tumaini gani unalolitumainia? Basi tumaini gani ulilo nalo linalokuhakikishia kwa habari ya usalama wako, linalokuhakikishia kwa habari ya mafanikio yako, familia yako? Unalo tumaini gani? Usiseme tu kwamba unajua mimi, yani mimi sina ugomvi na watu, mimi ni mtu mpole, nina tabia nzuri, tena mimi ninasaidia watu. Wako watu wanaokusagia meno. Wewe ni nani hata usaidie watu kama nani? Sasa ni tumaini gani ulilo nalo mwanamke? Ni tumaini gani ulilo nalo mwanamume? Wako watu ambao wamepata madhara na wameondoshwa, na wengine wameharibiwa maisha yao kwa sababu tu viko vita vilivyoinuka juu yao, na hakukuwa na tumaini, hakukuwa na ulinzi. Hivi unafikiri watu wote wanaopata matatizo, watu wote unaowaona wako katika shida mbalimbali, unafikiri watu hao wamekosea? Unadhani kuna mahali walikosea? Uadui unainuka juu ya mtu yeyote na bila sababu yoyote. Ndio maana kila siku nasikia habari za watu ambao walikuwa vizuri tu, lakini kwa ghafla, bila kutarajia, kwa ghafla wakapatwa na mabaya, na ndio ukawa mwisho wao, au maisha yao yakaharibiwa. Ni tumaini gani ulilo nalo ndugu yangu, unalolitumainia? Unatumainia nini?
Hapa tunaona habari za wafalme. Hapa ni mfalme huyu wa Ashuru, Senakeribu, na yuko mfalme mwingine wa Yuda, Hezekia. Ni wafalme, ni watu wakubwa sana kwa nafasi zao, lakini tayari huyu mfalme mmoja anawaza ni jinsi gani atauharibu ufalme mwingine na kumchukua mateka. Ni hivyo tu, hakuna sababu yoyote. Leo tunasikia vita vya huko Urusi. Urusi na nchi gani? Ukraine. Hakuna sababu yoyote. Huyu rais tu akajisikia tu kwamba ana nguvu, ana uwezo wa kwenda kuivamia nchi nyingine, na amesababisha madhara, watu wanakufa kila siku. Hakuna sababu yoyote. Kuna misiba na vifo na nini. Unaweza kuona ushetani ulioko duniani. Kwa hiyo wewe unapokuwa unasema mimi ni salama, mimi ni salama sana, nitaamka, nitaenda kazini, mimi ni salama na familia yangu, maisha yataendelea. Mwaka 2022 huu tuko Novemba unaisha, unaanza kupanga mipango ya mwakani, mwaka unakuja huu mwakani. Ni tumaini gani ulilo nalo? Unatumainia nini? Huyo unayemtumaini kwamba atakuvusha ng'ambo ya pili, atakuvusha pamoja na uadui na kila vita katika ulimwengu wa roho unavyokabiliana navyo, lakini yeye ana uwezo kukuvusha. Huyo ni nani unayemtumaini? Nani unamtumaini? Nani? Unajua Hezekia alikuwa na tumaini lake pamoja na yote yaliyokuwa yanaendelea yanatokea, lakini Hezekia alikuwa ni mtu wa Mungu, ni mfalme. Hakutumainia cheo chake cha ufalme. Ni mfalme, ana majeshi. Huwezi kuwa mfalme kama una majeshi. Ufalme wote ule una majeshi, si ndio? Si ndio? Kama ilivyo Tanzania, kuna jeshi la wananchi wa Tanzania, JWTZ. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia. Lakini Hezekia tumaini lake hakuliweka katika jeshi la nchi yake. Hezekia hakuweka tumaini lake katika cheo chake cha ufalme alichokuwa nacho. Alikuwa ni mfalme. Hapa hakuna mwenye sifa kama sifa alizokuwa nazo Hezekia. Maisha ya ufalme unayajua yalivyo. Kuna jumba la kifalme, si ndio? Kuna kuwa na jumba la kifalme, kuna kuwa na fahari ya mfalme. Kila kitu kinakuwa kinafanyika kifalme. Mavazi ni ya kifalme, maisha ni ya kifalme, chakula ni cha kifalme. Huyu ni mtu mkubwa. Maisha yake sio ya kawaida, ni ya kifalme. Lakini Hezekia hakutumainia ufalme wake. Hezekia hakutumainia cheo alichokuwa nacho wala wingi wa watu ambao alikuwa nao. Lakini angalia leo, angalia leo, mtu ana cheo kidogo tu serikalini, si kwenye shirika la umma, ni jeuri, kiburi, anaongea maneno ambayo wanaomsikia wanashindwa kuelewa kwamba huyu mtu hivi anajua maisha yalivyo huku au huyu hakutoka huku. Huyu mtu labda alishuka kutoka juu mbinguni. Hivi anajua shida zilizoko za wananchi kweli? Huyu mtu tayari anajibu kwa kauli za kejeli na anatoa majibu mepesi sana katika matatizo ya watu. Huyu mtu anatumainia cheo alicho nacho, asijue ya kwamba kile cheo kinapita, siku moja atarudi kwenye maisha ya kawaida. Unatumainia nini? Hata kama wewe ni rais, ni mfalme, lazima ujue ya kwamba wewe ni mwanadamu tu. Wewe ni damu na nyama. Unatumainia nini? Unawatumainia wanadamu? Ni fimbo iliyopondeka. Hawataweza kusimama na wewe mahali ambapo utakuwa umepatikana.
Hutaamini. Unatumainia nini? Zaburi ya 40 mstari ule wa 4. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 40 na mstari wa 4. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi, wala hao wanageukia uongo. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Amen. Ndio. Na kama wafalme waliotutangulia walikuwa wanamtumaini Mungu, sembuse wakati huu, sembuse kipindi hiki tulicho nacho. Nani ambaye atasema kwamba mimi niliye mwanadamu sina haja kumtumainia Mungu? Ninalo jeshi linalonizunguka, ninao wasaidizi wangu wengi, ziko fedha, wako madaktari special ambao hao ni madaktari wa mfalme. Kukitokea tatizo lolote lile, wako madaktari ambao wanahusika na afya ya mfalme. Huko ni kutumainia mwanzi uliopondeka. Huko ni kutumainia mwanzi uliopondeka. Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu mstari wa 5 mpaka wa 8. Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu mstari wa 5 mpaka wa 8. Ikawa katika mwaka wa 3 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Mstari wa 5 mpaka wa 8 sasa. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli. Alimtumaini nani? Alimtumaini nani? Huyu ni mfalme huyo. Ndio tuangalie na wafalme walioko sasa hivi, miaka tulionayo wanamtumaini nani? Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Unaweza kuona siri hiyo, eh? Kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru wala kumtumikia, yani yule Senakeribu. Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa ulinzi hata mji wenye boma. Haleluya. Kwa hiyo wafalme hawa walitutangulia, tuweze kuona mfano wa Hezekia, mfalme ambaye alimtumaini Bwana katika ufalme wake. Tunaona kina Suleiman katika kutawala kwao walimtumaini Mungu, mpaka Mungu akamwambia Suleiman aombe atakalo. Suleiman akaomba hekima ajue jinsi ya kuingia na kutoka katika kuwaongoza watu, na hivyo ndivyo ufalme ule ulivyoweza kufanikiwa. Lakini sisi leo ni tumaini gani tulilo nalo? Wafalme wetu tumaini gani walilo nalo? Viongozi wa nchi tumaini gani walilo nalo? Kwa sababu si matatizo yote yanatatuliwa kwa fedha, si matatizo yote yanatatuliwa kwa njia za siasa, si matatizo yote yanategemea uchumi. Watu hawa waliotangulia walimtumaini Bwana. Hezekia mfalme alimtumaini Bwana. Na mahali hapa Hezekia hakukimbilia kwenda kuliandaa jeshi lake, hakufanya hivyo. Jeshi la mfalme wa Ashuru, tishio limekuja, Tutaona jinsi ambavyo baadaye huyu mfalme wa Ashuru akaleta waraka wa kumtishia mfalme na watu wake kwamba wajisalimishe. Hezekia hakuwaita viongozi wa jeshi na kuanza kujadiliana nao juu ya tatizo ambalo lilikuwepo. Hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Kama jinsi ambavyo tumetangulia kuona ya kuwa Hezekia ni mtu ambaye alikuwa anamtumaini Bwana. Alikuwa anamtumaini Bwana. Matatizo yote makubwa ya kumshinda alikuwa anahakikisha anayapeleka mbele za Bwana. Yote yaliyokuwa magumu, yaliyoshindikana, ambayo alikuwa hayawezi, alikuwa anahakikisha anamshirikisha Mungu wake. Na kwa sababu hiyo aliweza kuuponya ufalme wake. Hezekia hapa angeweza kutangaza vita, na alikuwa na majeshi, na majeshi angeingia vitani, wakaanza kupigana vita. Lakini hiyo siyo njia aliyoichagua Hezekia, wala hiyo siyo njia ambayo alipata jawabu kwa matatizo yaliyomkabili, kwa sababu Senakeribu yeye naye ni mtu ambaye alikuwa anatumainia nguvu zake mwenyewe. Lakini pia huyu Senakeribu mfalme wa Ashuru ni mfalme ambaye alikuwa anatumainia miungu. Alikuwa anatumainia miungu. Leo maadui zako wanatumainia miungu yao, wanakwenda katika madhabahu za miungu, wanakwenda katika vilinge vya miungu juu yako na juu ya maisha yako. Wewe unatumainia fedha, unatumainia cheo ulicho nacho na elimu yako, unatumainia mali zinazokuzunguka. Hizo mali haziwezi kushindana na nguvu za miungu. Hizo fedha haziwezi kushindana na nguvu za miungu. Hiyo elimu yako uliyo nayo haina uwezo wa kushindana na nguvu za miungu. Miungu ina uwezo wa kushindwa mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Leo katika ile ambayo nalizungumzia, wako watu wengi sana wanapata madhara na hutajua. Utakapoona matatizo yanatokea kwenye ndoa yako, utakapoona matatizo yanatokea katika familia yako, katika kazi yako, shughuli zako, hutajua kwamba wako watu waliokuinukia. Hutajua wakati unaumwa kwamba wako watu ambao wanaitaka roho yako. Hutajua, lakini ni jambo lililo wazi kwamba hiyo vita unayoiona nyuma yake wako maadui tena wanaotumainia miungu yao, wako maadui wanaotumainia nguvu za miungu yao. Na wewe ni tumaini gani unalotumaini? Tumaini gani? Unatumaini nini? Vita hiyo inayokukabili utashindaje? Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 28 mpaka 30, alafu 33 mpaka 35. Wafalme wa Pili 18 mstari wa 28 mpaka 30, alafu 33 mpaka 35. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi, yani yule ambaye alikuwa ametumwa na mfalme yule wa Ashuru, ametumwa apeleke ujumbe kwa Hezekia na watu wake. Ndio huyo ambaye tunasoma habari zake hapo sasa. Akasema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake. Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana, akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Mstari 33 sasa mpaka 35. Je, anaendelea kutoa ujumbe yule amiri. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake wakati wowote wa mkono wa mfalme wa Ashuru? Iko wapi miungu ya Hamati na ya Arpadi Iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Iva? Je, imeuokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyookoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu? Unaweza kuona jinsi anavyozungumza huyu mfalme wa Ashuru, anatamba. Ni mtu mmoja ambaye alikuwa na nguvu ambazo pia nyuma yake kulikuwa na nguvu za giza, na katika vita alivyovifanya ilikuwa hajapata kushindwa mahali popote, na anaitumia rekodi hii sasa kuwatisha watu wa Mungu. Hezekia, mtu anayemtumainia Bwana, yeye naye anatishwa na hizi rekodi kwamba angalia, angalia jinsi ambavyo mfalme wa Ashuru alivyowapiga wafalme wengine. Iko wapi hiyo miungu yao? Je, wewe utaweza kushindana na mtu wa namna hii ambaye aliweza kuwapiga watu hawa? Huyo Mungu wenu ataweza kuwaokoa? Ndugu zangu, vita inapokuwa imekuja kwenye maisha ya mtu, vitisho kama hivi ni vya kawaida sana. Umejifanya umeokoka, na tuone sasa kama huyo Mungu wako aliyekuokoa atakuponya kwenye huu ugonjwa. Mimi naitwa ukimwi. Uliza, ni nani amewahi kubaki salama pale ambapo mimi ukimwi nilisimama kwake? Wewe mwenyewe angalia, unamfahamu fulani yuko wapi? Unamjua na mtu huyu yuko wapi? Mwangalie huyu mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana, mwenye fedha, mwenye mali, yuko wapi? Huyo alikufa kwa ukimwi. Na utapewa orodha, orodha, orodha. Sasa ni tumaini gani ulilo nalo mahali kama hapo? Ni tumaini gani? Unasimamaje? Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba mapema sana jisalimishe. Jisalimishe, nenda kwa waganga wa kienyeji. Labda kwa waganga wa kienyeji unaweza kupata msaada. Maana wako watu wamekwenda huko wakapata msaada, na tayari utaletewa wajumbe. Oh mpendwa, unajua hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ni kweli nimekupata hili, lakini jisaidie na wewe mwenyewe. Unajua Mungu anawasaidia watu wanaojisaidia. Hebu hakuna ubaya wowote ule. Wale nao si Mungu tena watumia wale. Twende tu mara moja kule kwa mganga ukapate dawa. Mimi nawafahamu watu ambao wamepelekwa kwa mganga, wakapewa dawa, walikuwa hawana uzazi, hawana watoto, lakini yule mganga anawasaidia watu wengi wanapata dawa. Na wewe twende. Mtu wa Mungu yeye mwenyewe anakwenda anajisalimisha kwa waganga. Na tunaona leo wengi tu, watu wengi wako makanisani, lakini hao hao wanakwenda kujisalimisha kwa waganga. Wako hata humu ndani mpo. Ni kwa vile tu nikisema hebu simama utoe ushuhuda, utasema sababu watanionaje? Yaani anachozungumza pale mtumishi ni kweli kabisa, lakini nitawezaje kusimama na wako watu leo wanakwenda kujisalimisha kwa waganga. Ni kwa sababu huna tumaini. Upo kanisani lakini huna tumaini unalolitumaini. Mtu ambaye analo tumaini la kweli yuko tayari kwa gharama yoyote, litokee jambo lolote, lakini analo tumaini lake analolitumainia, na anajua hakuna msaada mwingine wowote zaidi ya msaada wa Mungu wake aliye hai katika jina la Yesu. Hata kama mauti iko pale, hata kama mauti iko pale, ni heri mauti hiyo ikaja juu yake, lakini asiliache tumaini lake, asiliache hilo tumaini, kwa sababu tumaini tunalokuwa nalo kwa Mungu hili ni tumaini la milele na milele yote katika jina la Yesu. Kwa sababu kufa tutakufa tu, kufa kupo. Hata kama hatujafa leo tutakufa kesho, hata kama sio mwaka huu, lakini kwa sababu tulizaliwa lazima tutakufa. Lakini ni tumaini gani unalolitumaini?
Na hicho kifo kitakapokuja, kitakukuta kifo hicho ukiwa ni mtu ambaye unatumaini nini? Wako watu ambao waliokoka lakini mwishoni wakakutwa wametumainia waganga na wamefia kwa waganga. Hebu mpe mkono jirani yako, muulize, ni tumaini gani unalolitumaini? Mwingine mwambie, ni tumaini gani unalolitumaini mpendwa? Unatumaini nini mpendwa? Unatumaini fimbo ya mwanzi uliopondeka? Unatumainia wanadamu? Unawatumaini ndugu zako, jamaa zako? Wanadamu ni kigeugeu sana. Yaani hata awe ni mtu wa karibu na wewe anaweza akakugeuka. Maadamu anaitwa ni mwanadamu, mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu mwenyewe alimgeuka Mungu. Kweli si kweli? Mungu wake aliyemuumba kabisa akamweka kwenye bustani ya Eden, akamwambia Adamu, hebu angalia hapa kuna kila kitu, matunda namna zote ziko hapa. Ilikuwa ni bustani. Wajua, unawaza kwamba bustani aliyoitengeneza Mungu inakuwaje? Maana kuna bustani leo utaziona zimetengenezwa na wanadamu, ni nzuri kweli kweli, si ndio jamani? Zipo bustani ambayo hata ukikanyaga hivi, Si mliona juzi tulikuwa tumeenda mahali fulani hivi kurekodi, tukaingia kwenye bustani ile ya kurekodia. Kwa hiyo tulienda kurekodi pale na tukaingia kwenye ile bustani kwa pesa ili kufanyia shooting mle ndani. Unakanyaga zile nyasi ni kama unakanyaga carpet, mguu unazama shwa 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 kwenye nyasi. Bustani hiyo imetengenezwa na wanadamu, iko Dar es Salaam hapa hapa. Na bustani ya Mungu ilikuwaje? Huyu mwanadamu akawekwa pale, kaambia angalia, unaweza ukala kula unachotaka Adam katika bustani hii, lakini uko mti mmoja wenye ujuzi wa mema na mabaya, usile matunda hayo. Lakini matunda mengine yote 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 kula, haina shida. Huwezi kuamini jinsi ambavyo mtu kama huyu amepata upendeleo mkubwa namna hiyo, ambao sidhani kama unaweza kupatikana tena upendeleo kama ule hapa duniani. Na bado Adam akamgeuka Mungu aliyemuumba. Ndivyo tulivyo wanadamu leo. Ndugu zako wanaweza kukugeuka, watoto wako wanaweza kukugeuka, wazazi wako wanaweza kukugeuka, mume mke anaweza kukugeuka. Na hayo yamekwisha kutokea, sio kwamba hajawahi kutokea, ni mambo ambayo yamewahi kutokea kabisa. Hatujasikia mume amemuua mkewe, hatujasikia. Hatujasikia mke amemuua mumewe. Watu ambao wamefunga ndoa kwa ahadi kabisa za ambazo wameziweka madhabahuni mbele za Bwana, lakini wapi watu wanageuka. Yuko mmoja asiyegeuka, yuko mmoja asiyebadilika, yuko mmoja aliye mwaminifu, yuko mmoja aliye mwaminifu. Ukiweka tumaini lako kwako, ukiweka tumaini lako kwake, yeye ni mwaminifu. Yeye hana kivuli cha kugeuka geuka. Yeye si kama mtu atageuke. Yeye ni mwaminifu milele yote. Na huyu ni Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Yesu. Weka maisha yako mikononi mwake Yesu. Yeye hatageuka wakati wote katika maisha yako, katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo ilikuwa kwake Hezekia, akawa ameweka tumaini lake mbele za Bwana, na mambo yalipokuwa magumu mabaya namna hiyo, akawa hana mahali tena kwa kukimbilia, akawa hana mahali tena kwingine kwa kwenda. Hakukuwa na wanadamu ambao angewaendea. Lakini Hezekia akajua ya kwamba ikiwa yupo kumtumaini, Na kutumainia hata kwa habari ya maisha yako, uhai wako na vitu vyako vyote ulivyo navyo, tumaini lako liweke kwa Bwana. Tumaini hilo liweke mbele za Mungu. Yeye hata kuacha, iwe ni usiku iwe ni mchana. Amesema wote wanaomwendea hata watupa kamwe, katika jina la Yesu. Amen. Zaburi ya 62 mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi ya 62 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, mtumainini siku zote. Enyi watu, mtumainini siku zote. Enyi watu, mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiyo kimbilio letu. Mungu ndiyo kimbilio lako. Mungu ndiyo kimbilio letu katika jina la Yesu. Zaburi ya 146 mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi ya 146 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Huishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Haleluya. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Ndugu zangu, msaada wa kweli uko kwa Mungu. Ndio maana sio hekima kulialia kwa watu. Usiende kulialia kwa watu, huko ni kutumainia mwanzi uliopondeka. Usiwatumainie wanadamu. Usiende kwa wanadamu kulialia shida zako. Huyo ni mwanadamu tu, sio Mungu. Lakini wengine, yani atapita kwa huyu, ataenda atamwambia. Akitoka hapo ataenda kwa huyu, atamweleza. Akitoka hapo ataenda kwa huyu, atamwambia. Wewe ukifanya namna hiyo unajidhalilisha tu, hutapata msaada wowote. Hao ni wanadamu kama jinsi wewe ulivyo mwanadamu. Mtumainie Mungu, mfanye yeye kuwa msaada wako. Yeye ni Mungu wa kweli wa milele. Mtumainie Bwana, naye ataonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Acha kupita pita kwa watu. Kwani huyu ambaye amemsaidia huyo unayemwendea ni nani? Huu ni uvivu wa kumtafuta Mungu. Una uwezo wa kuwa na Mungu wako wewe mwenyewe, kama jinsi watu walivyosema, huyu Mungu wa Eliya. Leo unaimba Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Eliya alifanya bidii kuutafuta uso wa Mungu mpaka watu wanamtaka huyo Mungu wa Eliya. Na wewe unaweza kumtumainia Mungu wako, ukamtafuta huyo Mungu wako, huyo Mungu wako akaonekana kwenye maisha yako, na watu wakajua yuko Mungu wa fulani, huyo Mungu wa fulani ndiye Mungu, huyo Mungu wa fulani ndiye Mungu, kwa sababu umemtumaini Mungu wako akasimama na wewe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapomwendea mwanadamu, maana yake ni kwamba unakwenda kumtumaini Mungu wa huyu mwanadamu. Na sasa inategemea huyo mtu Mungu wake ni nani, maana iko miungu. Wewe unayesema kwamba una Mungu uliye hai, umeokoka, unaenda kumtegemea mtu ambaye anategemea miungu. Hivi unafikiri kuna imani hapo? Kuna imani hapo? Hamna kitu. Huu ndio ukweli. Hii inaonyesha jinsi ambavyo watu wako lakini hawana tumaini.
Wako lakini hawana tumaini. Mtu mwenye tumaini, mtu mwenye tumaini atasimama na Mungu wake. Wakati wa shida, wakati wa kuhitaji msaada, wakati wowote ule mambo yanapokuwa yamegeuka, tutaona tumaini lako liko wapi. Tumaini lako ni mwanzi uliopondeka? Tumaini lako liko Misri? Unatumainia nini? Unatumainia miungu? Unatumainia waganga? Tutakujua tumaini lako liko wapi. Mshike mkono jirani yako, muulize tena, ni tumaini gani unalotumaini? Ha? Ni tumaini gani unalotumaini? Unatumaini nini wewe? Unamtumaini Mungu kweli aliyekuokoa? Umeweka wapi tumaini lako? Mbona unalialia, unawalaumu watu wengine? Hao ndio unaotumaini? Hao ndio wanaotunza uhai wako? Wengine wanalitumainia kanisa. Usilitumainie kanisa. Kanisa lenyewe linamtumainie Mungu. Mtumaini Mungu wa kanisa hilo. Itumainie hiyo madhabahu. Usimtumainie mchungaji, usimtumainie askofu, mtumainie Mungu. Amen. Oh, unajua mimi wakati nimekuja hapa kanisani nilikuwa najua hili kanisa litanisaidia, hili kanisa litanisaidia, lakini toka nimekuja kanisa halijanisaidia. Unataka kanisa likusaidie au unataka Mungu akusaidie? Wewe ukija hapa muombe Mungu kwamba Mungu wa mahali hapa, nimeona jinsi ambavyo unawasaidia watu wengi, nimesikia habari zako jinsi ambavyo wewe ni Mungu unayeponya. Bwana, mimi naye nimekuja hapa, Mungu nisaidie. Huyo Mungu atakusaidia, huyo Mungu atakuponya. Mtumainie Bwana, mtumainie Mungu. Huyo Mungu hatakuacha katika jina la Yesu. Hata kama una fedha, usizitumainie fedha. Hata kama una mali, usitumainie mali. Mali haina uhai, mali haipumui, haiongei. Fedha haziwezi kukutoa mahali. Elimu ni vizuri, una fedha, una mali, una elimu, ni vitu vizuri. Una cheo, ni vitu vizuri. Lakini hivyo sio vitu vya kutumainia. Hivyo sio vitu vya kutumainia. Mtumainie Mungu. Leo tunawatumainia wanadamu, afu wanadamu wale baada ya muda Mungu anawaondoa. Anawaondoa. Akiondoka huyo unayemtumaini. Mtu mmoja akawa analia, oh Mungu, sasa umemwondoa mume huyu, yani hata maisha hayana maana, na mimi niondoe. Kama maombi gani hayo? Wewe una akili kweli? Ulikuwa unamtumaini mwanadamu? Hebu angalia Yeremia. Yeremia sura 17. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6 kwanza. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 6, alafu tutaangalia baadaye mstari wa 7 mpaka wa 8. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Angalia kinyume chake sasa, mstari wa 7 mpaka wa 8. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya. Unaweza kuona ni baraka kumtumainia Mungu.
Ni baraka kufanya hivyo tunapokuwa tumemtumaini Mungu. Na ndio maana tunaweza kuona sasa jinsi ambavyo huyu Hezekia ambaye alikuwa anamtumaini Mungu alipopata waraka uliotishia amani ufalme wake na watu wake. Ni mfalme, ana majeshi, ni mtu mkubwa, ni mwana wa Daudi huyu. Ana historia ya baba yake jinsi ambavyo aliweza kupigana vita, na tumeona katika Biblia hapa jinsi ambavyo Hezekia kwa kuwa alikuwa ni mtu wa Mungu, katika kila jambo Mungu alimfanikisha. Lakini hapa akaona hapa sio mahali pa kufanya vita. Yeye alichofanya, akauchukua ule waraka ambao alikuwa ameandikiwa na mfalme huyu wa Ashuru Senakeribu, akauchukua huo waraka, ile barua ambayo ilikuwa inamhitaji ajisalimishe, akakimbia nayo katika nyumba ya Mungu. Akachukua ile barua, akaona hapa si mahali pa kutumainia majeshi, si mahali pa kutumainia cheo changu, sio mahali naangalia. Unajua, hakuona aibu. Hakuona aibu mfalme kutoka katika kiti chake cha enzi cha kifalme akakimbia kwenda kanisani, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu anayemtumaini. Alikuwa anajua huyu Mungu wake ni Mungu namna gani. Alikuwa anamjua Mungu. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, tumaini lake akaliweka kwa Bwana, akakimbia nyumbani mwa Mungu kwenda kupeleka ule waraka na kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, hebu Mungu angalia, angalia huu waraka. Hebu angalia jinsi ambavyo huyu mtu alivyoandika hayo maneno. Mungu, huyu mtu amekutukana kabisa. Maneno gani haya ambayo amezungumza kwamba eti tusikutumainie wewe Mungu, wewe Mungu huwezi kutuokoa, wewe Mungu huwezi kutusaidia. Huyu mtu amekutukana. Hezekia akaomba sana. Mahali hapa tunajifunza jambo la muhimu sana. Mtu ambaye anamtumainia Mungu anapopata tatizo, breki yake ya kwanza nyumbani mwa Bwana. Sijui kama umenipata. Ndio ujipime vizuri. Wewe ulikimbilia wapi? Ulipopata shida ulikimbilia wapi? Ulikokimbilia huko ndiko ulikoweka tumaini lako. Hezekia akakimbilia nyumbani mwa Bwana. Wafalme wa Pili sura 19 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 10 mpaka mstari wa 19. Yule mjumbe amiri anaendelea kutoa ujumbe wake. Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya, mkisema asikudanganye Mungu wako. Nasikia matusi hayo. Asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, akisema Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Hey. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote. Anaanza kutamba huyo mjumbe kwa rekodi za mfalme wa Ashuru kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa? Yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme wa Hamati na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na Wahena na Waiva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Aliingia wapi? Aliingia wapi? Akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana. Sikiliza, mtu anayemtumaini Mungu akipata shida atakwenda nyumbani mwa Bwana kuomba, sio kuombewa. Kuna kuombewa halafu kuna kuomba, vitu viwili tofauti. Hapa Hezekia amekwenda kuomba mwenyewe, na Hapa wakati wake Hezekia alikuwepo nabii alikuwa anaitwa Isaya. Alishatuma ujumbe kwa Isaya, sio mara moja, sio mara mbili. Hata hapa tukisoma hii habari tutaona habari za Isaya huko mbele, ambaye alisimama akatoa tamko ambalo Mungu alimwagiza. Lakini hapa Hezekia anaomba yeye mwenyewe. Amen. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe namu wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, ee Bwana, usikie. Fumbua macho yako, ee Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa wa nchi zao na kuitupa miungu yao motoni. Kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi za mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu. Ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, ee Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Haleluya. Usifanye mchezo nayo maombi. Hayo maombi anaomba mfalme. Ametoka katika jumba lake la kifalme, ametoka katika nafasi ya cheo chake, ameacha mambo mengine yote, amekimbilia nyumbani mwa Bwana, ameenda kuomba. Hivi ndivyo wanavyopaswa kufanya viongozi wetu. Amen. Ndio, ndivyo wanavyopaswa kufanya viongozi wetu. Kunapokuwa na matatizo yametokea, kunapokuwa na majanga yametokea, wakimbilie nyumbani mwa Bwana, waende ukamshikishe Bwana matatizo yaliyotokea. Maana hata tukiambiwa wanadamu tutaendelea tu kulia, sisi wenyewe hatuna uwezo wa kufanya lolote. Leo ukiambiwa mito ya maji imekauka, hakuna maji, kwa sababu hiyo kutakuwa na uhaba wa maji, kutakuwa na tatizo la umeme kwa sababu mabwawa yale yamekauka. Sawa, hiyo taarifa nitaipata sawa, lakini je, sisi tuna uwezo wa kuleta maji? Tuna uwezo kuyajaza hayo mabwawa maji? Hapa ni mahali ambapo hatuna namna nyingine, tunatakiwa turudi mbele za Bwana, tukimbilie katika nyumba ya Mungu, tukimbilie katika nyumba za ibada na kumwomba huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yeye anayeamuru mvua inyeshe, anayepanga majira ya mvua na majira ya ukame. Huyu ndiye ambaye tunapaswa kumwendea na kumwambia Bwana, angalia jinsi ambavyo kuna ukame, angalia jinsi ambavyo tumejiliwa na nyakati za hatari, hakuna maji, hakuna mvua. Wewe Mungu uishie milele, nyesha mvua huko juu mbinguni, sisi tupate kupona katika jina la Yesu. Amen. Na sisi kama watu wa Mungu tunapoyaona haya, sisi tunamjua Mungu. Hatusubiri mtu mwingine atuambie, hatusubiri taarifa za mahali kokote kule, lakini sisi wenyewe tunajua kwamba tunamtumainia nani? Tunamtumainia nani? Tunamtumainia Bwana. Huu ni wakati ambao tunatakiwa kutafuta uso wa Mungu na kumwomba Mungu kwamba huyu Mungu wa mbinguni ana uwezo kuondoa hali yoyote ile iliyoko, kwa sababu ni Mungu anayesikia maombi ya wamchao, na tukiomba Bwana anatenda, na anatenda bila shaka katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Hezekia akaomba. Huyu mfalme alikuwa anamtumainia Mungu, akamwomba Mungu, akautafuta uso wa Mungu. Ndugu zangu, tunapopata matatizo tunafanyaje? Ni tumaini gani unalotumaini? Rudi kwa ndugu yako tena aliye jirani yako upande mwingine, muulize, mpendwa, wewe ukipata matatizo mazito kabisa ambayo unaona kwamba ni magumu, huo unafanyaje? Mmekaa kimya kwa sababu mnajua majibu.
Unashindwa kumuuliza jirani yako kwa sababu unajua mnakimbiliaga wapi. Sasa mahali pa namna hiyo, Mungu hajafanyika kuwa tumaini lako. Mungu angekuwa tumaini lako, tungekuwa tunaona ndani ya nyumba ya Mungu hapa watu kila siku wanapishana, wanakuja hapa kumwambia Mungu matatizo yanayowakabili. Lakini unapoona hakuna watu wanaokuja kuomba, ujue watu hao wanatumainia vitu, wanatumainia watu. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Zamani ilikuwa mtu akipatwa na tatizo lolote lile, hana kwa kukimbilia, ni nyumbani kwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana. Ni nyumbani mwa Bwana, mbele ya madhabahu ya Bwana, kuja kumwambia Mungu mambo yaliyompata. Leo hakuna hiyo. Ni tumaini gani unalotumaini, mwanamke, mwanamume? Namna hiyo kweli utapona? Utaponaje? Au ndio tunatumainia mafuta? Tunatumainia mafuta na maji. Utaponaje? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Hezekia akakimbilia nyumbani mwa Bwana. Alipokimbilia nyumbani mwa Bwana, kama tulivyotangulia kuangalia pale, akaomba kwamba Mungu, huyu mtu amekutukana. Huyu mtu alikokwenda ni mbali sana. Eti wewe Mungu huwezi kutusaidia. Wewe Mungu umetudanganya. Mungu, hebu mwangalie huyu mtu. Unajua Mungu anajibu. Mungu unapomtumaini katika kweli, Mungu anajibu. Nasema hivi, Mungu huyu ukimtumaini katika kweli, ni Mungu anayejibu. Amen. Na ndivyo ilivyokuwa. Hata Hezekia alipokimbilia nyumbani mwa Bwana akaomba, Mungu alimjibu. Angalia Wafalme wa Pili sura ile ya 19. Wafalme wa Pili sura 19 mstari wa 32 mpaka 36. Mstari wa 32 mpaka 36. Basi Bwana asema hivi, katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hatauingia mji huu. Maana sasa anataka kuingia Yerusalemu. Asema hatauingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mstari 35 na kuendelea. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana akaingia kituo cha Washuri. Sikiliza. Hapa Mungu yeye mwenyewe ameingilia kati. Hakuambia wale wakapigane wala wachukue silaha zao, lakini Mungu ametuma malaika wake mmoja. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Washuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Hey. 185,000, yani 185,000. Hawa walikuwa ni askari wa Ashuru ambao walikuwa wameandaliwa kufanya vita na Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia yeye aliomba. Alipoomba Mungu anajibu. Anasema katika mji wa Yerusalemu, nitaulinda huu mji. Ndugu zangu, mara ngapi tunahitaji ulinzi? Mara ngapi tunahitaji ulinzi katika nyumba zetu? Tunahitaji ulinzi kwa habari ya maisha yetu, familia zetu. Tunahitaji ulinzi kwa kazi na biashara zetu. Tunahitaji ulinzi tuwapo safarini, tuingiapo, tutokapo. Ulinzi hauji hivi hivi, ulinzi tunaomba. Mungu anasema ataulinda Yerusalemu.
Kwa sababu mfalme ameenda kuomba kwa ajili ya Yerusalemu, na Mungu anasema ataulinda Yerusalemu, mji huo adui hataingia wala hatarusha mshale. Kwa njia aliyoingia, aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atatoka nje katika jina la Yesu. Malaika akatumwa akawapiga askari wa mfalme wa Ashuru 185,000, na asubuhi mapema, kumbe hao watu wote ni maiti. Basi Senakeribu, sasa angalia Senakeribu mwenyewe. Senakeribu alichofanya yeye, akaondoka akakimbia, akaenda kufanya ibada kwa Mungu wake. Angalia kilichotokea, mstari 36 hapo mpaka 37. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake. Mungu wake alikuwa anaitwa nani? Nisroki. Kwa hiyo jeuri ya huyu mfalme alikuwa ni mungu Nisroki. Sasa angalia kilichotokea. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake. Unaona eh? Huyu Senakeribu jeuri yake ilikuwa inatokana na huyu mungu Nisroki. Sasa Mungu akasema atamwaibisha. Alipokuwa mbele ya Mungu Nisroki anaabudu Mungu asiyeweza kuokoa, Mungu asiyeweza kumlinda, adui zake wakaja wakampiga mbele za Mungu wake, hapo hapo kwenye ibada, hapo hapo, kuonyesha kwamba yuko Mungu mkuu aliye hai aishie milele, na wengine ni miungu. Ndugu zangu, tunapata shida na kusumbuka na kulemewa wakati mwingine kwa sababu ya tumaini tulilo nalo. Ni tumaini tu ambalo tunalitamka mdomoni, lakini si tumaini ambalo liko katika matendo. Tumaini lililoko katika matendo ni kama tumaini alilokuwa nalo Mfalme Hezekia, ambaye alipopata tishio la ufalme wake, tishio la watu wake, usalama wa watu wake na yeye mwenyewe, hakuona kwamba ni kitu kikubwa sana cheo cha ufalme alichokuwa nacho. Hakuona kwamba ulinzi aliokuwa nao wa mabodyguard na nini, ikulu ilikuwa inalindwa pale, yeye mwenyewe alikuwa na ulinzi sio kawaida. Hakuona kwamba kile ni kitu cha kujivunia. Hakuona kwamba utajiri aliokuwa nao katika ufalme wake, mali alizokuwa nazo, jumba lile la kifalme alilokuwa nalo, vyakula alivyokuwa navyo na vitu vya kifalme na mavazi ya kifalme, kwamba ni vitu vya kujivunia. Aliacha vyote akakimbilia nyumbani mwa Bwana. Sisi kinachotutia kiburi ni nini? Ni nini? Kitu gani leo ambacho kinakufanya wewe unaambiwa kuna maombi? Ni nini? Ni hiyo kazi yako ulionayo? Hivyo visenti vyako ulivyo navyo, labda uto tumali twako ulicho nacho. Ni nini? Ni kitu gani? Ni cheo? Cheo gani? Kuna wakati ambao unatakiwa ujue wewe ni mwanadamu tu, ni damu na nyama. Hivyo vitu vingine vyote hivyo havina maana, tena vinaweza vikaondoka wakati wowote, utabakia kuwa damu na nyama. Ayubu akasema hatukuja na kitu duniani, tena tutaondoka hatuna chochote. Wewe ni damu na nyama, ni udongo, ni mavumbi. Mtumaini Bwana. Usijisikie kwa namna yoyote ile kwa sababu ya vitu vinavyokuzunguka. Ndugu yangu, hivi vitu vinaweza vikaondoka wakati wowote. Hata afya uliyo nayo ambayo inakufanya uwe na kiburi, afya hiyo inaweza kaondoka wakati wowote. Mungu anaweza kuiondoa. Nakwambia wako watu ambao leo wanatamani kuja kanisani kumwabudu Mungu, wanashindwa kwa sababu afya zao haziwaruhusu.
Na wengine wanaishia tu kupiga simu, mtumishi, kama unaweza naomba tu uje hapa nyumbani uniombe mtumishi. Ambia tunafanya huduma kanisani. Mtumishi, siwezi, sina mtu wa kunileta, mimi mwenyewe ni mgonjwa. Lakini fuatilia mtu huyu, miaka iliyopita alikuwaje? Si mtu ambaye angeweza kumtafuta mtumishi. Jeuri na kiburi vinatoka wapi? Ni tumaini gani unalotumaini? Tumaini gani? Leo tumebaki hohehahe kwa sababu ni kizazi kisichomtafuta Mungu, lakini tunataka tumuone Mungu katika maisha yetu. Haiwezekani. Big no. Wafalme zamani walikuwa wanamtafuta Mungu. Sisi hatuna hata nusu ya nafasi zao, hatufanani nao, lakini watu hawa walikuwa wanavaa magunia. Kwa nini Mungu asionekane wakati wao? Kwa nini Mungu asionekane katika falme zao? Kwa nini Mungu asionekane katika nyumba zao na shughuli zao? Leo tunajisikia kwa sababu ya vitu tulivyo navyo. Yule mtu akaambiwa, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na ulivyo navyo vitakuwa vya nani? Ndugu zangu, bila ulinzi wake Mungu tunabakia hatuna kitu. Bila ulinzi wake Bwana hakuna kitu. Ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unalo tumaini halisi na kumwomba huyo Mungu na awe Mungu wako, ili unapohitaji kuokolewa huyo Mungu aingilie kati. Amen. Zaburi 127 mstari wa kwanza sema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kesha bure, hakuna kitu. Kwa hiyo leo tunaona watu wanatumainia vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Hawamtumaini Mungu tena. Ijapokuwa wanamtaja sana Mungu katika midomo yao, lakini hawamtafuti Mungu. Kama tunavyoweza kuona mfano wa Hezekia. Na Biblia inasema kwamba Hezekia alifanikiwa sana kila alikokwenda. Mungu alikuwa pamoja naye. Ni mtu aliyekuwa anautafuta uso wa Mungu. Leo kizazi tulicho nacho ni kizazi cha watu ambao hawataki kuutafuta uso wa Mungu, lakini wanataka kuona mambo yakitendeka. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Ni tumaini gani unalotumaini? Mwanamke, mwanaume, shida ulizo nazo, umeutafuta uso wa Mungu? Umemtafuta Mungu kweli? Ukamwambia Mungu, hebu niangalie, niangalie shida nilizo nazo, magonjwa yanayonipata, maisha yangu yalivyo magumu. Ni Mungu uliyeniumba ukanileta humu duniani, lakini Bwana wewe hukukusudia kwamba niishi maisha haya. Ninakuomba Mungu, ingilia kati. Mimi ni kama mtu wa kutupwa, sina msaada duniani, sina kazi, sina chakula, sina chochote, sina mwingine wa kumwangalia ila ni wewe Mungu. Sina mwingine wa kumlilia, ni wewe Mungu uliyenileta duniani, ni wewe Mungu uliyeniumba. Niende wapi Bwana? Hakuna mwingine ambaye naweza nikamwendea isipokuwa ni wewe Mungu. Wewe Mungu ndiye tumaini langu, wewe peke yako. Wako wapi leo watu ambao wanaotafuta uso wa Mungu na kumtumainia Mungu? Hatupo. Hatupo. Unaona kuna tatizo limekuja, umejaribu kushughulika nalo bado, unajaribu kutumia njia zako bado, na unaona jambo lile linazidi. Kimbilie nyumbani mwa Bwana, kautafute uso wa Mungu. Kimbilie nyumbani mwa Bwana, nenda kaseme na Mungu wako. Kimbilie nyumbani mwa Bwana, nenda kamweleze Mungu. Hezekia alikuwa na nabii Isaya. Na ukisoma habari ile utaweza kuona jinsi ambavyo Alikuwa anamshirikisha huyu nabii Isaya mambo yalikuwa yanaendelea katika ufalme wake. Lakini hilo halikumfanya Hezekia mwenyewe asiende kumtafuta Mungu wake. Biblia inasema alikuwa anamtumaini Mungu, tumaini Bwana. Wewe unamtumaini nani? Ni tumaini gani unalotumaini, mwanaume, mwanamke? Mbona unamtaja Mungu ambaye hajakuona hata siku moja ukimwendea na kutafuta uso wake na kumshirikisha mambo yanayojiri kwenye maisha yako? Mbona hujamshirikisha Mungu? Ni kweli maisha ni magumu, lakini maisha kama ni magumu, mbona hujamwambia Mungu? Ni lini ulipoutafuta uso wa Mungu ukamwambia Bwana, maisha haya ni magumu, yamenilemea, sijui hata nitaishije, sijui hata nitawatunzaje hao watoto, sijui hata familia nitaipeleka wapi. Wewe ni Mungu. Ni lini mwanamume uliutafuta uso wa Mungu zaidi ya kulalamika, hey, hamna kazi, hey, hakuna mtaji, sijui kuna nini? Uliutafuta uso wa Mungu lini? Ni tumaini gani unalotumaini? Umewatumainia wanadamu, ukaenda kuomba msaada kwa wanadamu. Mwanadamu atakusaidia mara ya kwanza na mara ya pili. Baada ya hapo maneno yatakayotoka katika kinywa chake, usimtafute mtu wa kumsimulia, kwa sababu yeye naye ni mwanadamu tu, yeye naye ni damu na nyama. Unaendaje kuwatumainia wanadamu waabudu miungu? Wakikuuliza huyo Mungu wako unayemwabudu yuko wapi, utajibu nini? Na mtu mmoja akaniambia kwamba nilipokuwa ninamwendea yule mtu, ninamwambia anisaidie, akasema wewe unajua maisha yangu, si unajua mimi hela napata wapi? Si unajua hizi pesa nazipata kwenye nini? Unakujaje kuniomba mimi? Kazi yangu si unaijua? Hiyo ni kashfa. Mtu ambaye unasema unamtumainia Mungu aliye hai, unakwenda kuomba msaada kwa mtu ambaye unajua kazi yake ni haramu, shughuli zake ni katika uovu na dhambi. Unakwenda kuomba msaada. Kuna watu ambao wameokoka wanaenda kuomba msaada kwa ndugu zao ambao ni waganga wa kienyeji, na unaenda kuomba msaada katika pesa iliyopatikana katika madhabahu za miungu. Ni aibu kiasi gani? Unaenda kuomba msaada kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba mtu huyu anafanya biashara ya pombe, unaenda kuomba msaada huko, unamwaibisha Mungu wako. Watu hao utawahubiri nini? Watu hao utawaeleza habari gani njema? Ndio maana mchana wa leo, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni kweli sijakutumaini kama alivyokutumaini Hezekia. Hata nilipopita katika mabaya, hata nilipokutana na majaribu, Bwana, sikuutafuta uso wako, sikukutumainia Mungu wangu. Niliwatumainia wanadamu, nikautumainia mwanzi uliopondeka, nikawatumainia wa Misri, nikatumainia vitu na fedha, nikawatumainia watu. Oh, ni mahali ambapo hakika tulimwaibisha Bwana, tulilitukanisha jina la Bwana. Bwana na atusamehe. Haijafika mahali Mungu akashindwa kutusaidia. Mungu hajashindwa kutusaidia.
Mungu hajashindwa kukusaidia mwanamke, hajashindwa kukusaidia mwanamume. Kwa nini umemwaibisha Mungu wako? Leo huwezi kuwaambia watu wengine habari za Mungu wako, maana ni aibu kwa mambo ambayo umeyafanya. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sijakutumainia Bwana, na tena mimi imekuwa ni aibu, imekuwa ni aibu. Hata leo siwezi kuwaeleza watu habari zako, siwezi kuwahubiri wengine habari zako, kwa sababu si Mungu ambaye umeonekana kwangu ni msaada, lakini ni mimi sikukutumainia Bwana, nikawatumainia wanadamu, nikatumainia mwanzi uliopondeka, nikatumainia vitu. Njoo, omba, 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 omba. Omba. Mwombe Bwana.
Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni
Ni lini uliomba? Lini uliomba? Ni lini ulimwambia Bwana, niponye, niponye?
nani atakufariji siku ya kufiwa kwako?
Wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeponya. Bwana, nakuja mbele zako.
Wengine wanaoa siku ya kufiwa kwao,
Ni ugonjwa gani huu ambao hauwezi kupona? Oh Bwana, oh Bwana, ingilia kati, ingilia kati.
wanakuja ndugu zao tena wake mapenzi,
Wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu mponyaji. Kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, niponye Bwana, niponye Bwana, nitoe katika mauti, nitoe katika mauti.
rambirambi za kutosha na pilau
Ni lini uliomba?
ukiwa farijiwa na muziki apigiwa.
Ni lini uliomba? Ni lini uliomba?
Je, wewe masikini, nani atakufariji
Ni tumaini gani unalotumaini?
siku ya machozi yako? Ataka.
Bwana waweza, Mungu rehema, ninaomba Baba kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa lako na watu wako Baba uliotuita, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, kila kilichoharibu imani ya watu hawa, ikiwa ni masumbufu ya dunia hii, ni chochote kile, ni nguvu za adui zinazoinuka na kuwazuilia watu hawa wasimtumaini Bwana, wasimtafute Bwana, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila kilichoinuka mahali hapa juu ya watu hawa, na wewe yeyote ambaye alifuatilia neno hili na kuliamini kwa njia ya mtandao popote pale, kwa jina la Yesu, roho iliyomkamata mwanamume huyu, roho iliyomkamata mwanamke huyu imwachilie kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo kazi zote, tunazivunja, tunabomoa, tunang'oa. Hakuna kinachoweza kusimama mahali hapa. Nani ninyi ambao mnazuia watu hawa wasimtumaini Bwana, wasimtumaini Bwana, wasimtumaini Bwana? Kwa jina la Yesu, pepo, pepo, nguvu za giza, nguvu za giza, mizimu, majini, majini, pepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ninaharibu kazi zenu zote, kila kinachoinuka kwa jina la Yesu Kristo, kwamba watu hawa hawataweza kumshika Mungu, hawatamtumaini Mungu, hawatamtumaini Mungu. Waachie watu hawa, waachieni watu hawa, waachie watu hawa, achie vichwa vyao, achia kila mahali mmeshika, achilia, achilia maisha yao, achilia maisha ya watu hawa. Si kwamba Mungu amewaumba ili wawe maskini, ili wapate shida, wawe wagonjwa, wasiokuwa na tumaini, wasiokuwa na maisha mazuri. Kwa jina la Yesu, waachie hao watu, waachie hao watu. Inaharibu kazi zingine zote. Roho ya dunia, roho ya dunia, mmesababisha watu hawa wasimwelekee Bwana, wasimtumaini Bwana. Kwa jina la Yesu, achia, waachie watu hawa, waachie watu hawa. Magonjwa, masumbufu ya dunia hii, masumbufu ya dunia hii, kwa jina la Yesu, magonjwa, kila dhiki, kila adha, roho za dunia, roho za mateso, pepo, pepo, mmewageuza watu hawa mioyo yao, mmegeuza watu hawa wasimwelekee Bwana. Kwa jina la Yesu, achia, achia, moto, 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 kwenda kwa jina la Yesu, moto juu yenu. Tunateketeza madhabahu zenu, tunateketeza kila pando la kumtoa binti huyu asimwelekee Bwana, moyo wake usimtumaini Mungu. Nani ninyi? Kwa jina la Yesu, nguvu za giza, ninyi ambao mmepandwa ndani yake, nafsi yake, maisha yake, kwamba mtabaki hapa kama watesaji, kwa jina la Yesu ninaharibu kazi za madhabahu zenu, ninazivunja ngome za madhabahu zenu kwa jina la Yesu. Moto, tunateketeza hizo kazi, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ashia kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mwachieni huyu bibi. Mwachieni huyu bibi. Mwachie. Tunaachilia uwezo na nguvu zangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Moyo wake na ukuelekee Bwana. Tumaini lako na kuelekee kwa jina la Yesu. Baba, tunakemea kila roho zilizoko mahali hapa, kila shida, matatizo, nguvu za kigeni zilizoko hapa, moto wa kigeni, kwa jina la Yesu tunaharibu hizo kazi. Mwacheni tu, mwacheni huyu bibi, mwacheni huyu bibi kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Asante Bwana weza Mungu rehema, kwa sababu umefanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Bwana uweza, asante kwa sababu ya neno hili Mungu. Asante kwa sababu tumeweza kuona msaada wako. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ndio tumaini letu lililoko mbele yetu Mungu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna mtu mwingine, hakuna mwingine yoyote zaidi yako. Basi ukatupe watu wako moyo wa kukuelekea wewe, ukatupe watu wako Bwana kukutumainia wewe katika yote, iwe ni usiku iwe ni mchana, tujue ya kwamba uko Mungu wetu, wewe ulio Mungu katika maisha yetu, Mungu usikiaye maombi, Mungu ujibuye maombi, Mungu ambaye umesema hutatuacha wala kutupungukia. Mungu ukajidhihirisha kwa watu hao ambao umelisikia neno hili na tena wamekuja mbele zako kwa maomba, wameomba, wamelia. Baba, tumewaombea, na Bwana weza Mungu rehema ukabatilishe kila shauri la adui ambalo alikuwa amelisimamisha kwenye maisha ya watu hawa, lakini shauri lako na lisimame katika jina la Yesu. Amen.